Yaani ulafi wapendwa. Si tunaenda home tutarudi. Chapo mtu amekuja na chapo, mwingine amekuja na mkate. Yaani anakula chapo, anaomba yogurt at the same time. Anaomba maharage, anaomba sijui. Yaani hapo tu peko kangumu, peko sijui. Yaani wapendwa, hiyo ni gluttony wapendwa. Mpaka tumbo ikitoa harufu na ai, who is that person? Na akismile wapendwa, unajua tu hata yeye na Mungu walikutana jana. Inaitwa gluttony wapendwa. Na tumeona tamaa ya chakula imeua watu wapendwa. Are you together? Are you together? There's somebody in the Bible anaitwa nani? Esau. Mnajua story Esau na Jacob? Si ni tamaa ya chakula alipoteza nafasi yake ya kuwa firstborn. Chakula wapendwa. It's in the Bible. So you are not the founder wa kutamani vitu hapa. Number two, another desire is pride. Lust is pride. Unajua mtu wa kiburi, etianga kujua mtu wa kiburi ni rahisi sana. Hebu simama tu hapo nje useme wapendwa, nilikuwa naona tutoe hizi loka, tutoe hapa tupeleke hapa. Tutoe tu hapa tupeleke hapa. Utasikia tu kiburi hapo ndani. Na wenyewe wako wapi? Umeona sasa? Wenyewe wako wapi? Yaani mpaka wa question chenye umesema. Yaani kwake lazima tu kila kitu lazima ajaribu kuleta at least objection kidogo. Hata kitu yenye tu serious na obvious. Bwana asifiwe. Pride is one of the things that if you are not very keen inaweza kusumbua sana wapendwa. Anger. Anger wapendwa is also one of the signs and symptoms of lust. Anger ni nini kwa Kiswahili? Hasira. Unajua wanapenda watu wanapenda nasikia anasikizanga hapa majirani wetu hapa. Kuna mtu anatoka hapa. Kuna mtu anatoka hapa. Atajua mimi niko na hasira naweza ua mtu. Wapendwa. So muue tuone. Wa hasira hawasemingi, wanafanyanga vitendo wapendwa. Unajua mimi napendanga, mimi nataka watu wafanye vitu kwa vitendo. Wewe watu mtu tuone. Utupatie example ndio huyu nimeua sasa. Oh, kuna hasira sawa. Well done. Utupigia makelele hapa ati kuna hasira. Hasira wapendwa inaua. Si ndio wapendwa? Tumeelewana? Unajua kuna watu hapa hata wako 25 years na bado anapasua kikombe. Akishikwa na hasira ni mbaya. Tupa kikombe huko. Bwana asifiwe. And then almost lastly, laziness is also some of the desire. People are just lazy wapendwa. Saturday tuseme kwamba mtu kula tu chips ya 30 anakula na 2 hours. Na sina shida na watu wenye wanakula chips. In fact, tutakana mniokolee kidogo. Pia mimi niende na nyinyi vile kunaendana. Lakini unaona anadunga kamoja kamoja. Na anaeleza, naboeka wapendwa, anaeleza sijui unatamani kuja uchukue kikaratasi utupe huko ama umuvulishe koti wapendwa. Lazy, yani kitu inaitwa lazy. Yani uzembe. Yani chips ya tatu wapendwa inaweza kuchukua dakika ngapi sasa? Si ni dakika 2. Unakaekanga tu kwa mdomo na karatasi hiyo. Pakuza mdomo, fanya shughuli zingine. Hata umeze mate. Sasa unakula kamoja kamoja, ati ni swaga. Sawa. Ile imekuja na kaji. Inaitwaje kitu? Hiyo. Ana mtatuonyesha mambo huku jamani. Utaenda kwa mother in law anapiga tu githeri from Monday to Monday. Utang'ang'ana na hiyo githeri. Mtu amestuka hapa ati si mapenzi itakupeleka huko. Githeri wapendwa. Githeri wanakunywa chai, githeri wanakula lunch. Githeri sapo wanateremshia ugali. Githeri wapendwa. Haya, wewe stuka hapa tutakutana huko. Tutatafuta maombi. Lastly, sexual immorality. Those are examples of the excessive, of course, the lust. Sexual, tunalitanga sexual immorality because kila mtu anapenda, hata pia mimi. Sexual immorality. Yeye kwa ya mwisho mwisho. Unajua kitu unapenda ileta mwisho mwisho. Ndio wapenda. Siazieka hapo mbele. Sasa situanzia. Acha tuendelee wapendwa. Na kama anakuboa unaweza beba mkono. Niachie. Tuone kwa Peter anatuambia nini? 1 Peter 2:11. Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against the souls.
Ati ndugu zangu wapendwa, naomba muachane na tamaa za kimwili ambazo zinapigana na nini? Na roho. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Hiyo ni First Peter imesema hivyo. So write this right. God intends us. God intends that. God intends that our life should. God intends that our life should be out of lust. Na nataka kuwapatia very good example, Jesus himself. Luke 4:1. Yaani tamaa ya Mungu ni kwamba tusije tukaishi maisha ya kutamani. Na kuna tamaa ya kutamani na kuna tamaa ya kutamani tamani, wapendwa. Unajua unaweza ona mwenzako amevalia vizuri utamani tu vile amevaa na uachie tu hapo. Si ndio wapendwa? Na kuna ile pako unamuuliza na hii ni pesa ngapi? 2500. Ah. Wewe ulinunua na yeye. Bwana asifiwe. Unajua ameleta umasikini wako kwa nguo za wenyewe. Mpaka unatafuta vile sema ati aliniambia. Maana kuleta vitina tena, unaanza kusanya akina Penina hapo na ati hiyo skati, ati watu ukiona hiyo skati ati hiyo material ni fake. Hata hajasema umesema kitabu hiyo material ni fake. Wewe tafuta yako original sasa tuone. Yesu tu alipofunga siku ngapi wapendwa? Luke 4:1. Yesu alifunga siku ngapi wapendwa? Alifunga tu siku 40 usiku na mchana. Alimaliza tu hivi na shetani anamkujia. So the first visitor anakutana na Yesu ni nani? Shetani. Samson nini? Rafiki yake wa kwanza alikuwa ni nani? Mwanamke. So kila mtu anakutananga na chenye kitamwangamiza wapendwa. Silisema hivyo sana. Yaani kila mtu by the way kinachomuondoa amekutana nacho. The difference is this, that you have to master your weaknesses so that najua hiyo ndio itakuangamiza. Watu wa hasira, hata vile alikuja hii shule, alikutana na bedmate wake pia anakuwa na hasira. So walipatana wakalala wote pamoja. Bwana asifiwe. Na ndiye alikuwa anaingia ya watu, ngoja hao ndio wanakuja utaona. Kale kama neno kapayuka katakutana tu tena payuka aratu. Kanakuja. Kila mtu akutana tu rafiki yake. Bwana asifiwe. Wale tu wa vitina wapendwa watakutana tu tena. Na hawaambii ati alikuwa vitina, wenyewe wanajikusanya tu kwa pamoja. Sasa hiyo Luka imesemaje wapendwa? And he said, number one, turn this stone. So mawe haiko mbali. Ilikuwa tu hapa. Umeelewa wapendwa? Ama alisemaje? Turn this stone into what? Kwa nini mkate? Yeye inaitwa the lust of flesh. Njaa wapendwa. Na Yesu unajua by the way alikuwa njaa zingine 40 days. Alikuwa njaa zingine, si ndio wapendwa? Tuko hapo Luke, tuko Luke 4. Nataka tusome vitu vitatu. Tusome tu penye majaribu yameanza. Mwenye amepata somo. Time is running.
Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu.
Yeah. Sasa yeye amesema mtu haishi kwa mkate tu, inaitwa the lust of flesh. Tamaa ya mwili ambao unahitaji kuhudumiwa wapendwa. Number 5. And the devil taking up. Endelea mwenye amepata.
Ibilisi akampeleka hadi juu ya mlima mrefu, akamwonyesha milka zote za dunia kwa mara moja. Akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya milka hizi na fahari zake zote, kwa maana zimekabidhiwa mkononi mwangu, nami ninaweza kumpa yeyote ninayetaka. Hivyo ikiwa utanisujudia na kuniabudu, vyote vitakuwa vyako. Yesu akamjibu, imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye pekee yake.
Bwana asifiwe. Unaona sasa jaribu la pili ni mali sasa. Mali hii yote hivi nitakupea tu. Condition ni moja, ukiniabudu mimi. Bwana asifiwe. And that's why every wealth comes with what called the principle of worship. Doesn't matter what you worship. The thing is, ukitaka utajiri lazima uabudu kitu. Si ndio wapendwa? Hiyo ndio the principle ya dunia hii. Hakuna vitu ati I'm a hard working woman or what. Hakuna vitu hapa hard working. Bora ukiabudu tu chochote, iwe ni ng'ombe utapata utajiri. Iwe tuseme ni muti utapata utajiri. Hiyo tuachane nayo. Hiyo yenye amemuonyesha utajiri is the pride of life.
Niko na gari, niko na nyumba. Unaona vitu kama hizo? Umenielewa? Tupate temptation ya mwisho.
Kisha Ibilisi akampeleka mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya mnara mrefu mwembamba wa hekalu, akamwambia, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini kutoka hapa, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake ili wakulinde, nao watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Yes.
Yesu akamjibu, imesemwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ibilisi alipomaliza kila jaribu, akamwacha Yesu mpaka wakati mwingine ufaao.
Bwana asifiwe. Are we able to tempt God in our life? Is it possible? Sisi achana Yesu, sisi vile tunaweza test Mungu kweli? Can we tempt God? Because amesema na usimjaribu Bwana Mungu wako. Sisi tunaweza kweli? Ha? Wewe tujaribu kujiuliza, unaweza kumtest kumtempt Mungu kweli? I think to some understanding is possible, because if you are trusting God to give you something and you can still have another option of getting it, you are tempting God. Si ndio wapendwa? Si umesema Mungu atanisaidia? Alafu tena uko na njia tena za kujisaidia kabla Mungu akuje. Umenielewa wapendwa? Si hapo na mjaribu ama? Wapendwa, nitumie kibukusu. Mbona ndi? Ukitaka kitu alafu ukuje ukipate kabla Mungu akuje, wapendwa. Ulikuwa unamjaribu yeye. Sasa kwa sababu amechelewa, umetumia mbinu zako ukakipa. Na hapo amesema na usimjaribu Bwana Mungu. Sasa ndio tumekuja sisi wapendwa, tumejipata katika shida hizi. How do you know that God has provided? I know when you get, you say that ni God manze. Najua utasema. Lakini ulipataje? Bwana asifiwe. Hapo umemjaribu Mungu. Na tutakuja kujifunza hapo mbele ya kwamba na baraka za Mungu hazina majuto. So kinachotoka kwa Mungu kinakuja kwa wakati na hakina majuto. Na unachokipata kwa njia zako wapendwa, utang'ang'ana na kitakusumbua hapo mbele. Bwana asifiwe. Lakini hiyo sio somo la siku ya leo. Tunazungumzia tu juu ya dhambi yenye mwenzetu alikuwa ameanzisha. Ya kwamba na Mungu alipoona ambayo wameyatenda kwa kufunga na kufanyaje na kuomba, akasema na adhabu sitaileta wapendwa. Tumejifunza mwanzo wa dhambi ya kwamba dhambi inakuja na tamanio, alafu tamanio lizae dhambi, na dhambi itazaa mauti wapendwa. Na tumejifunza wenye wameingia, tumejifunza mauti matatu. Kuna mauti ya kiroho, spiritual death. Bwana asifiwe. Tumesema hivyo. Number 2 was kwa emotional death, hisia zako wapendwa. Alafu ya mwisho ni natural death, si ndio wapendwa? Kuna watu walitamani mali za wenyewe wakaenda kuiba na wakapigwa risasi. Hawako mpaka sasa hivi, si ndio wapendwa? Tumeelewana wapendwa? So ndio najaribu kusema ya kwamba Mungu wetu, hapo tuandike haya matatu. Tuandike the root of every temptation is either, the root of every temptation is either, there are only 3 items so that we wind up. The root of every temptation is either pride. Naweza hata andike in capital because hizo ndio tunazungumzia. The root of every temptation is either pride, comma, pleasure or possessions. Hizo zote. Either pride, of course kiburi, pleasure ni vitu kama ni oh, starehe, alafu possessions. Possessions ni kumiliki vitu wapendwa. Vijana wengi tunatamani kuwa na vitu vingi kwa saizi. Pengine tunabishana na cousins wetu, tunakimbizana na our age mates, isn't it? We want to make things work, isn't it? So nataka at least ukuwe na hii na hii na hii. Unajua unajipata katika hali ambayo hautaweza kuifanikisha because in most cases our economic backgrounds are a little bit wanting. Si bado tunatafuta. That's why tuko shule. Si ndio wapendwa? So unajua kuna hiyo level ya kuelewa uko wapi. Lakini tunataka tuwe na vitu, mtu anataka akuwe saizi na TV, akuwe na hufa, akuwe na nini nyingine? Na carpet. Nini nyingine wapendwa? Mnisaidie. Na sofa set. Na sofa na fridge. Na huna nyumba. Unajua unakaa chini unaangalia vile mtu anajaribu kureason. Unamwachia tu Mungu. Yaani hauna nyumba, unataka sofa set. Unataka carpet na TV na hufa na unaiweka kwa landlord wapendwa. Unajua hiyo ni wenda wazimu.
Kwa landlord. Yaani nyumba unalipia si yako. Na unapigia watu kelele kwa plot. Bwana asifiwe wapendwa. Tuko pamoja. Ofa yenye iko chini kidogo ni pesa ngapi? 35. Tupige hesabu, si ndio? TV tu yenye iko chini kidogo ni pesa ngapi?
7,
Hii tu ya kawaida hii.
7.
7000. Ongeza 35. Carpet tu ya kawaida hii carpet yenye tunakanyaganga hivi. Wanapimanga mita sijui ni pesa ngapi. Tuseme tu of course ununue. Tuseme tuweke tu hapo karibu mbili, si ndio? Ikafika ngapi? Mtu amesemea huko fridge. Hakuna fridge ya below 10,000. Si ndio wapendwa? Ongeza hapo ni pesa ngapi? Ai, zote hizo umesanya kwa nyumba ya wenyewe. Umesanya kwa nyumba ya wenyewe. Unajua yani uko na akili nyingine ya kuku. Sasa hatutaki. Hatutaki. Sasa unajua sasa mademu unajua wanaingianga hapo wakishaka. Na by the way wasichana, si Mungu awasaidie. Unajua nimeishi town 7 years na hizo vitu nilikuwa naona. Msichana anafika saa anasema ndio umefika. Umefika wapi? Ama mimi ndio niko na akili kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ongezea rent 3500. Hizo pesa zote unaziacha town, hakuna chenye unaleta nyumbani wapendwa. Umenielewa? Na unajua town wewe landlord akiamua kufunga mlango anaweza funga mlango hata tarehe 15. Yaani si nyumba ni yake. Si ndio wapendwa? Anaweza funga hiyo na anafungia vitu zako ndani. Na ukileta shida anaziuza wapendwa. Apate pesa zake. Unanielewa? Tuko sawa? Sijui nimefikaje hapo. Pride, possessions and what? Pleasure, isn't it? That's why nimewambia if we have our brothers who are working town na bado hawaleti pesa nyumbani, hao watu wapigie simu warudi nyumbani. Hawajui walienda town. Ndio tunang'ang'ana hapa. Unajua ndugu zetu hapo wangetusaidia hata tungekuwa tunang'ang'ana hapa ati hatuna sukari saizi. Si ndio wapi? Tutawaita sijui tuwachapa ama nini. Acha tuachie tu hapo. Wanasema na Yesu hakuwahi kuwa na dhambi wapendwa. Hebrews 4:15. Tuanze tuko tuna Yesu as a good example that Jesus was sinless and he was made sinful so that our sins are not one are forgiven. Mtu tu mwenye alishinda majaribu from the beginning, Luke 4:1, ni yule tu mwenye hakuanguka kwa dhambi na ni Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Na akasema amefanyika mwenye dhambi ili sisi tuwafanyaje? Tusamehewe dhambi zetu. So we are in the right place, isn't it? But now the thing is, do we continue sinning so that because Jesus is died for us? No, that's actually some of the teachings of some of the lazy people. So ameandika kwenye kitabu amesema and work out your salvation, isn't it? So unapookoka haubaki hapo, unaifanyia kazi. Ukiwa na hasira unaanza kupunguza polepole. If you used to lie, of course if you used to lie, you reduce your by. Unajua mtu hapa anaweza danganya watu sita kwa wakati mmoja. Watu sita na wamemwangalia wote. Bwana asifiwe. Yaani unajua amekolea si kwa ubaya, but Mungu atatusaidia hapo mbele. Hebrews imesemaje? That Jesus was tempted in every, mtu amepata? Mtu asome hiyo. 15, 4:15.
Hebrews 4:15.
Yes.
For we do not have high priest who is unable to empathize with our weaknesses, but we have one who has been tempted in every way, just as we are, yet he did not sin.
Yes. Yes. Achia tu hapo. He was tempted in every way, three aspects. Zenye pia sisi tunakuwa tempted. Yesu alijaribiwa wapendwa kwa chakula na akashinda. Mbona uanguke wapendwa? Tumeelewa? Yesu alijaribiwa kwa mali, kumiliki vitu, akasema na haipasi mwanadamu. Tuko sawa wapendwa? Mbona sasa ung'ang'ane kupata chenye hauwezi kupata sasa? Si uachane nayo. Because tunaita dhambi wapendwa. Are you together? Tumeelewana? I was a neighbor of this hawa wanafunzi wa Eldoret Poly. Nilikuwa jirani yao wao. Si unajua ni vijana tu kama sisi. Sasa unajua unasikia wanapiga simu nyumbani, sijui uza nini ulete, sijui nini. Hizo vitu zote wanakuja tu kuziharibia town wapendwa. Na ukijipata umeenda town unatoa vitu nyumbani kupeleka town, wapendwa, unaleta umaskini kwa wazazi wako. Na wazazi watakufa pressure wapendwa. Ama sio hivyo? Sasa I saw them struggling to buy things. Wapendwa, mimi nikienda town, nilienda town, sijui nilienda aje. Sijui hata nilienda aje. Nilifika na sikuwa na mattress.
Sina mattress, hata mahali pa kupikia sina wapendwa. Sasa unajua nilikuwa na longi zingine hapo. Longi zingine hapo, tuko sawa wapendwa? Longi zingine hapo. Nikazitandika hapo chini. Nikalala for one month, nikapata mshahara nikanunua mattress inakuwa pesa ngapi? 1700 inji 3x4. Mnaijua hiyo? Ya kawaida hii. Hiyo mattress inaitwaje hii ya watoto hii inaitwaje? Sio ya blue hii tu ya kawaida hii, mnaelewa hii? Sijui ni shilingi 700 ama 100 ngapi? 900. Nikanunua hiyo wapendwa. Nikasukuma sukuma tena mwezi mmoja nikanunua blanketi. Sasa nilikuwa najifunikanga nini? Longi zenye nilikuwa nalalianga sasa ikakuwa sasa ndio inaitwaje? Ikakuwa sasa ndio blanketi. Nikanunua tena blanketi. Blanketi hiyo alinifanyia sijui shilingi 600. Unaelewa hiyo blanketi? Sasa siku moja jirani akafungua hapo. Akafungua kaka nyumba wapendwa akaingia. Hey! Yaani wale vile ameshtuka nikasema huyu jamaa. Ya ameshtuka. Na akaenda tu, akaenda tu. Sasa mimi baada ya kutoka kazini nikapata wameweka kitanda nyuma ya nini? Nyuma ya nyumba yao. Nasikia tu jirani. Hiyo ni yako. Nikasema oh sawa. Nikaanzia hapo live. Tuko sawa wapendwa? Sasa nikalala kwa kitanda. Sasa unajua kitanda wapendwa na hiyo mattress mnaelewa vile inakaa. Mattress vile inakaa hivyo. Tukasumbuana tu. Tukaishi tu hivyo hivyo tu wapendwa. Tukaishi hivyo hivyo. Sasa unajua sasa wamekupatia mattress, sasa unajua hiyo kitanda ndio nini? Ndio kiti, ndio meza. Unaelewa vile kunaenda? Yaani hiyo ndio meza ndio kiti. Sasa unajua hapo unapunguza wageni ama? Sasa uzuri watu wako walitembea. Tena siku moja tena mwingine tena akakuja. Unajua alikuwa anakuja kuniomba kiberiti. Na wacha niseme huyu mama ni kama Mungu alimtuma. Those who were just age mates. But alikuwa anafunza nini? Poli. Alikuwa mwalimu. Sasa aliingia, nisaidie kiberiti kidogo. Akaingia. Anapata hii nyumba ni wazi aje. Kesho yake anasikia jirani. Niko na ABCD. Tuko sawa pia? Unaweza chukua alafu tutanegotiate baadaye utakuwa ukinilipa polepole. Viti sasa nikapata viti. Unaona tuna survive? Nikapata viti hapo sofa ngapi? Moja ilikuwa inakuja hivi, nyingine inakuja hivi. Nikapata tatu. Na wapendwa, I'm talking about kugharamika wapendwa, so that tusilete shida hapo mbele. Pride ama lust. Tuko sawa? So nikaishiishi tena. Unajua nikaishiishi hiyo nikalipa nikamaliza nikaishiishi. Sasa jamaa mwingine alikuwa anahama sasa. Alikuwa anafanyaje? Anahama. Jamaa amejaza vitu, alikuwa na ufa tatu. Sasa akasema wacha zingine zikae kwako. Alafu nitakujia. Nitakujia. Unajua niko naambia, jaza nimekuwa naambia, yaani rent imemlemea mpaka wanataka ku auction hizo vitu. Tuko sawa? Umeelewa? Unaelewa? Sasa wakaniletea tu, wenyewe wakaniletea tu, in fact mwenyewe ndiye alibeba. Akaniletea na akafix hata ikaimba kwanza. Nikamwambia na hii simu yake inaweza imba, akaniwekea Bluetooth ikaimba wapendwa. Ni kama nimenunua kumbe namwekea. Maisha yamemlemea narudi ni sawa. Tuko sawa pia? Kapata ofa hapo wapendwa. Sasa nikasema kama hii nimepata yote sasa hiyo ingine wacha pia mimi nijikaze. Sasa nikapata sasa pia mimi nikaendea TV sasa. Tukue sasa wote kwa pamoja. Kwa pamoja. Yule jamaa alifika home akaniambia, mwalimu unaweza nitumia tu 1000 kwa hiyo vitu yote. 1000 wapi? Nikamwambia uko wapi? Akaniambia niko home. Na hapa ni gani? Nikamwambia nakutumia mpaka na ya kutoa wapi? 1000. Nikamtumia mpaka na ya kutoa. Mnanielewa? Ingine ya alinunua 6,000, alinunua elfu ngapi? That's how our brothers suffer in the other side. Unajua hamjui chenye nasema. Ndugu zetu wanaharibu pesa huko na wanazipoteza tena. Tuko sawa? Nikamtumia mpaka na ya kutoa 200. Bwana asifiwe. Sasa baada ya mimi kutoka town hizo vitu najua nilipeleka wapi? Nilitafuta kajamaa kalikuwa hapo kwa rafiki kake. Nikamwambia sasa fanya hivi. Nakimbia mahali. Sasa wewe fanye, wewe kuja uishiishe hapa kidogo, nakimbia mahali nikirudi alafu tutaelewana. Kumbe naenda home. Mwezi wa kwanza, bana hukuji, nitakuja. Mwezi wa pili haukuji, nitakuja bwana. Hivyo nilimwachia kila kitu. Yeah, sasa nilinunua 1000 hapa, kitanda nilipewa bure, sasa utagusa nini? Utauza vitu vya wewe ulipata ulipewa bure. Bwana asifiwe. Umenielewa?
Na apate hizo vitu zimekaa vizuri. Unajua angesema huyu jamaa amefanikiwa sana. Niliwaambia wasichana Mungu awasaidie. Ni za kuomba wapendwa, nimepewa hapa. Tumeelewa wapendwa? Tuko sawa? I used to have my sister, unajua dada yangu anapenda usafi usafi. Kama amepiga vitambaa imekaa smart na wewe mtoto. Unajua hizi vitu kweli wewe? Roho ndani ya roho tu. Hakuna chenye nilibeba, hakuna chenye nilibeba wapendwa. Nilikuja tu na nguo zangu peke yake. Huyu jamaa mpaka sasa ananiambia, ai Wamalwa. Nikamwambia ni mimi tu, ni mimi tu ndio huyu. Bwana asifiwe. Nikamlipia na nyumba, I used to pay 2000, nikamlipia miezi 6. Wewe endelea kuishi hapo ukijipanga. Nikamwachia kila kitu apenda, hata hiyo malazi nikamwachia akitaka tu. Bwana asifiwe. We are talking about possessions and pleasures. Because hizi ndio vitu zimefanya tunaingia kwenye dhambi wapendwa. Na hapo ndio tunaenda. Si ndio wapendwa? So let us try to know, because he talked about repentance. Repentance is a process and sometimes comes with knowledge wapendwa. Usifanyike tu dhambi unatubu leo, unatubu kesho. Bwana asifiwe. The same one ulifanya juzi. Especially dhambi za tamaa wapendwa zinakujanga kila siku. So is until and unless you master your lust, you will actually be utaleta shida. Tumeelewana? Tuko sawa wapendwa? Kwa sababu hapa imesema na vitu vyote vya dunia hii vitaisha. Tusome First John. Unajua mnafikiri ati haiko kwa Biblia. First John 2:16. The lust of the flesh, the lust of the eye, the pride of the life. Zote zinaisha wapendwa. Tukisoma 17 mtu asome so that we bring.
Biblia inasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima.
Yes. Yes. Yeah. Umesikia kila chote kilicho duniani. That's what we are trying to bring wapendwa. Mmenielewa kufikia hapo? Everything on this earth is just because of the pride. It's because of the lust. Aya, soma sasa ile 17 nasemaje?
17. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake,
Yes. Ya, dunia inapita pamoja na tamaa zake. Yeah.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Wapendwa, tufanye vitu za Mungu. Tumeelewana? Let us just do what is right before God. Let us tupende vitu za Mungu wapendwa. Mimi naojua nashangaa sana ama nakaanga nikistuka sana. Ukipata mtu anatamani sana vitu vya dunia mpaka na unajua analeta shida, hata unapata tu mama anasema leo tunakula mandazi wapendwa. Na anajua mzee hana pesa. Na ameleta amekauka uso na macho wapendwa. Ai, huyu mama amelaaniwa mani. Sasa mzee anang'ang'ana anaenda boda na hiyo siku tena hata anagonga nyanya za wenyewe analipa. Unajua tena mikosi ikianza kuandama wapendwa. Shetani sijui anakuangaje. Bwana asifiwe. Sasa unapata tena mama anaanza tena kampango. Unajua the devil is very clever. That's the point I want to bring. The devil is very clever. That's why marriages are actually breaking out. Oh, because of what you call lust. Bwana asifiwe. Kwa sababu mzee kwa wakati huu hana uwezo wa kununua nyama. Kuna mwenye anaweza kumpatia lakini unajua condition, isn't it? Itabidi ajiingize ndani mwake. Na anaanza kiburi, my phone, you don't touch my phone. My phone, my privacy. Ukisikia vitu kama hizo, in fact hata hiyo ndoa achana nayo. Because hamtamaliza vizuri, utadungwa kisu. Bwana asifiwe. Mnanielewa ama mnielewi? Sija miss the point. I know niko kwa sin. Hapo tu ndio niko. Kwa dhambi hapo tu ndio tuko wapendwa. Inaanzaga kidogo kidogo. Na inaanza tu kupokea vitu vidogo vidogo. I said that let us know the sources of money, of course. I keep on reinforcing. Si ati mimi sina pesa, niko na zangu, najua penye nazitoa. Bwana asifiwe. Tumeelewana? Lakini kumbuka pesa ni roho wapendwa. Na zimefanya wengi wanakufa wapendwa. Are you together? Ndio amesema madam amesema na vitu vyote vya dunia hii ni vitafanyaje? Vitapita, vyote vitapita. So haina haja wapendwa tesa watoto wako kwa tamaa ya mpango wa kando na waache watoto. Are you together? Tosheka tu na penye umejishika hapo. Na utengeneze it works. Because ukimtanguliza Mungu na uridhike wapendwa, dhambi zingine hatutajiingiza ndani mwake. Si ndio wapendwa? Bwana asifiwe. That's what I'm trying to bring. That let us be contented and let us just follow what Christ said, because tutatubu mpaka lini wapendwa? Bwana asifiwe. Zenye tunaweza tumia tu common sense, tutatubu mpaka lini sasa? Praise God. Bwana asifiwe. Hata sitaki kusema mambo na mtihani, si Mungu anatusaidia. Twende tu ile macho imekuja sasa tufanyaje? Hata maswali baadhi yake inakaa ngumu, si wacha tusaidiwe. Sio maswali inakaa confusing. Ulikutana hiyo kitu? Hiyo kitu mpaka at least hata mimi nilifikiria hawa nisaidie kitu ama nini? But nani ako naye nisaidie bwana? Nilihangaika sana. Nilihangaika sana. But look at this. This is what I want to say. Najua mmekuja lakini wacha niseme tu hivi. Nikaja gani ung'ang'ane upite mtihani na ukose kazi? Si Sijawachukiza, unajua lazima pia tuwaze. Tuko cha chama. Ama niachie tu hapo. Niachie hapo. Lazima tuchambue kidogo. Ung'ang'ane wapendwa kupita mtihani upate distinction. Na ukae 15 years like my father. 15 years. Hakuwa na kazi. 15 years. Bwana asifiwe. Yaani chukua yako ongeza 15. Hiyo ni minimum, yaani hiyo ni kidogo. Utakuwa na 40. Na kama uko na first born akina Ichango, muongeze 15, atakuwa na ngapi? Si atakuwa amefika high school huko juu. Hauna hata 100 peke yake. Sasa wacha tuachie tu hapo, after all huko ni kwetu. Kila mtu ako na maisha yake wapendwa. But I thought that is good because we are praying to God. We normally come here early in the morning that God help us to pass the exam, isn't it? God help us to pass exam. So if God is to help us to pass it, we have to wait upon him. We don't have to use other means to get active. Because ni kama sasa umeenda mbele ya Mungu sasa unamwambia Mungu unajua utakuja baadaye, wache nijikaze hapa kwanza. Bwana asifiwe. Huko mbele najua utanisaidia. And our God can never be mocked. That the Bible says. Mungu wetu hawezi kudhihakiwa wapendwa. Yaani huwezi kusema acha nifanye fanye nitakuja baadaye ndio tuelewane. No, we walk with God the same journey. Are we together? Hiyo maswali by the way pia mimi nilipea stress. Sio kwa ubaya, lakini si kuacha blank space. Sijui hata akili ilitoka wapi. Nilijaza mpaka nikalala wapendwa. Nikataka tena niombe, nikaona deputy anakuja karatasi, nikashangaa anatupatia, kumbe tunasign. Nifikiri tunajaza hapo tena. So let us, if we trust God, let us trust God. If we don't trust God, let us not trust God. Because I'm very sure that after the exam, tutakuja tena tuambie Mungu na tusaidie tupate kazi. Bwana asifiwe. Praise God. Mungu mwenye ulimuacha ukifanya mtihani utakuja umwambie Mungu nisaidie nipate kazi. Akwambia na nilikuwa tu nimekuona. Alisema, and God saw what they did. So our God is God who sees every aspect of our life. Bwana asifiwe. I'm not judging anybody, but I just try to bring common sense that we are going to repent for how long. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sijasema hii ndio dhambi na hiyo sio dhambi. Zote, hata hasira tu ni dhambi wapendwa. Aliye na hasira na anayesaidiwa wote wamefanya dhambi. Bwana asifiwe. Hata wametaja tu hapa laziness. Mtu mwenye anakula tu chips wapendwa ni dhambi. Nitakuja kuanza kuambia polepole kwa masikio so that tuelewane. Hapo mbele sio saizi. Let us have this so that we pray. Sin open the gate which exposes you to demons. Wapendwa, most of us will suffer demonic attacks because of sins. Bwana asifiwe. Tuko sawa wapendwa? Si tunaona hapo wanasema na walipokula tunda na wakafunguliwa macho. It means kama hawangekula hawangekutana na vitu zingine. Bwana asifiwe. So tunaporuhusu dhambi tunafungua njia ya nini? Ya nguvu za giza wapendwa. Now we come from this background. Some of us come from the background of witchcraft. So unapofungua dhambi inasema na hapa ndio tunabaki wapendwa. Bwana asifiwe. Praise God. So the sin can open, we can write, sin open the gates which expose you to demonic attacks that can manipulate your life now and the future. Bwana asifiwe. Inaweza fanya maisha yetu yaende polepole na tuko warembo wapendwa. Hii urembo wetu tungeenda haraka haraka tufanikiwe mapema. Si ndio wapendwa? Bwana asifiwe. Wewe niambie tu msichana mrembo tu vile amekaa hivi alafu miaka 3, miaka 4 hana kazi hajaoleka wapendwa. Utaparara utashangaa. Tuko sawa wapendwa? Najua hatujaanza kuparara. Sasa unajua huwezi hata kuelewa. Na dhambi ni nyingi wapendwa. Nimesema hata kuiba ni dhambi, uongo ni dhambi, sexual sin, all those. Anything that actually is a contrary to the word of God, isn't it? So I think I have said much. We shall proceed tomorrow about but let us have these three items, the ways of walking in the Spirit. 5 ways of walking in the Spirit. How do you walk in the Spirit? We are almost going home, I think. We're almost, isn't it? So you have to maintain your spiritual life. Number one, throw off the hindrances. Throw off the hindrances. Ondoa vitu vyote vitakavyofanya kwamba usiwezi. So we get from the book of Hebrews 12:1. Tuandike andike tu. Time has gone. 5 ways to walk in the Spirit. Tumesema throw off hindrances. For example, bad habits. Bad habits kama kutusi watu, kuchukia watu, ndio wapendwa. Are you together? Bwana asifiwe. Unajua hii shule tulikuja kila mtu alikuja kivyake. Si ndio wapendwa? Tumepata kikundi cha kina Ichango. Mungu amewawezesha ukapeleka peleka nini inaitwaje? Practical kama zinaitwaje hizo vitu?
Watu walichukia hawa jamaa. Nikagundua kumbe tuko na wachawi chama. Watu waliwachukia bana. Nikasikia mwingine ati kelele, nikasha kelele gani? Bwana asifiwe. Umesikia maelezo? Umesikia sikia maneno? Watu hapa ni wachawi my friend. Wewe peleka peleka hata kesho, mimi sijapeleka. Sasa uzembe wangu ni kule uzembe wangu wa pili. Watu wa bidii waendi, si ndio wape? Nilikutana na wachawi hapa ndani kawasikia. Wewe ulikuja na nani wapi? Ulikuja na nani? Si ulikuja peke yako? Watu wapeleke vitu zao, si ndio wape? Hey, tusilete hapa tena bangi nyingine asijui ati sijui nini. Bad habit kusema watu. Watu wanaweza kaa tu kwa kikundi waeleze tu maelezo 2 hours. Wako wanaweza kuuliza huyu demu na akona chali kweli huyu? Number 2. Sow to the spirit. Panda kwa roho wapendwa. Panda kwa roho. Na hiyo vitu reinforce it hapo. Mtu afanye tu chenye kimleta hapo. Ukipata nafasi ya kusimama, waambie watu kila mtu asome tu andiko. Nimegundua kumbe hapo mbele tutamaliza vibaya sana. Wengine sisi wazembe hatutaki kujibidisha. Tunataka kuleta shida. We can never be the same. Si ndio? Hebrews tumesema hiyo ni Galatians 6:8. Then almost number 3. Present your body as a living sacrifice. Alisema Romans 12:2. Miili zetu. Na hiyo najua nazungumzia wenye hatujaoa na kuoleka wapendwa. Hii miili ndio tuko na shida. Mungu atatusaidia. Lakini ukipata mwenye anakupenda si inabidi muelewane ama? Ha? Hapa amjibu hata. Number 4, pray in the spirit every day. Jude 1:20. Tuwe tukiomba kwa roho kila siku wapendwa. And then lastly, obey the voice of the Holy Spirit. Obey the voice of the Holy Spirit. John 10:14. Hata kuna majamaa hapa wasichana wetu wamewakubali na wanatesa hao wasichana my friend. Hapa tu msichana wenyewe amekaa kwa benchi anashangaa tu maisha sasa. Shetani gani nilikutana na yeye nikija hivi? And vice versa by the way. Pia kuna mademu hapo wanatutesa bana. Hapo unajiuliza, Mungu mimi ni vice versa ama ni? Lakini unajua nashukuru Mungu anajua kulipiza hizi vitu. Hakuna kitakachoenda wapendwa kama hakijalipizwa kwa hii dunia. Sasa hizi unaweza ona unaweza, lakini hapo mbele you'll be reduced to nothing. Na mwenye ulikuwa unaona ni kama hawezi, ndiye atakwambia my friend, here I am. Tufanyaje? Unaona aibika. So we are talking about pride of life. Bwana asifiwe. Kama mtoto wenyewe amejaribu kukupenda, usifikirie ati ako desperate. Mpatie nafasi. Hata Mungu alisema na watu wafanyaje? Basi gani?